Asante sana. Mimi naitwa The Seconder ama bodaboda ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Leo ningependa kuongelea kenye Mheshimiwa Rais alisema kule Kisii. Watu wamekuwa wanalaumu Mheshimiwa wetu Rais kwamba amepandisha bei ya mafuta. Rais hajapandisha bei ya mafuta, na Rais jana alisema ukweli. Rais tu anapenda mambo ya Mungu. Rais alisema kuna zile vitu anaweza amua kivyake na zile lazima ashirikiane na watu, na mafuta inatengenezwa, bei ya mafuta inatengenezwa na watu wa EPRA, sio Mheshimiwa Rais. Na kwa kusema ukweli, sisi kama watu wa bodaboda tulililia Mheshimiwa Rais, na kufika leo hii bei ya mafuta imerudi chini. Watu walikuwa wanalia bei ya mafuta, saa hizi bei ya mafuta imerudi chini. Hata mimi saa hii nafanya kazi yangu mzuri, pikipiki yangu iko na mafuta. Si hiyo ni kazi mzuri rais anatufanyia? Sasa watu wasilaumu Mheshimiwa Rais kwamba eti huyu rais wetu hawafanyi kazi. Rais ni mtu ako na utu, anasaidia kila mtu. Tupe rais wetu nafasi afanye kazi yake vile tulipatia hao wengine. Watu wasituchochee rais eti rais amefanya hii, amefanya hii. Mimi nataka niambie hao watu wa Azimio, sisi huko kwetu Nyanza kuna ugali tulijaribu kuweka kwa moto, tumepika, tumechemsha, haichemki. Na hii kitu ni Raila Amolo Odinga, tumesukuma haisukumiki na ikamshinda. Sasa siachane na mheshimiwa rais afanye kazi. Ruto alikuwa UDA, alikuwa ODM. Raila alikuwa na Mudavadi, Raila alikuwa na Wetangula, Raila alikuwa na kina huyu gavana wa Kisii anaitwa Ongwae. Hao watu walimtoroka wote. Sasa sisi je, hii kenye watu wanatoroka sisi ndio tutakwamilia kweli? Hapana bana, tukuwe na mheshimiwa wetu rais na tupe rais wetu aendelee kufanya kazi na akishirikana na naibu wake Rigathi Gachagua. Simba Arati amekuwa anatusumbua sana. Tumeona Simba Arati alikuwa analalamika eti kwamba rais alimtumia maaskari kule kwake Kisii. Sasa rais Simba Arati ni mtu anaweza, rais ni mtu ya kurudi kwa Simba Arati mwenye ametoka mbunge. Rais ni mtu ako juu bana, na governor ni mtu mwenye alideal naye ni Riggy G. Riggy G ndiye alideal, alituma, aliwithdraw maaskari na mbunge. Kama governor anachezea maaskari, kuna wale watu kazi yao ni kutumia maaskari vibaya. Yes, sikatai wamekuwa entitled for security, but sasa kama unatumia askari vibaya, ni jukumu ya naibu rais achukue maaskari wake. Juu maaskari ni serikali inalipa mshahara na askari wako kwa mkononi ya serikali. Sasa wakichukuliwa, ukiwatumia vibaya wachukuliwe, iko makosa gani? Mimi nashukuru sana naibu rais kwa kazi nzuri ambaye anafanya. Naibu rais ako kwa security committee, yeye ndiye anachea security committee nchi hii. Akiona mtu anatumia security yake vibaya, si anachukua. Huyu mzee ametusumbua sana, na ndio hii Simba Arati ameanza kufuatilia. Huyu mzee huko kwetu ametusumbua sana. Eti sasa hii yenye Ruto ameshinda hii tena anasema eti alinyang'anywa. Kwani yeye hii mara tano ananyang'anywa tu kila siku? Ah, situchezee akili. Sisi ni watu tunajua mahali tunaenda na tunajua mahali tuko. Rais wetu ako na ajenda mzuri nchi yetu, apewe muda kidogo tu na watu wataona kenye rais wetu anafanya. Akienda nje kushirikiana na wale marafiki, watu wanalalamika. Bas, akisema hii nchi yetu ikuwe visa free to attract investors wengi wakuje, vijana wetu wapate kazi, watu wanasema oh, sijui nini, sijui yo. Akisema tushirikiane na private sectors tujenge hizi mafacilities parastatals zetu, watu wanasema sijui anauza hii, sijui anafanya nini au walifanya nini. Mimi naweza sema leo hii Mheshimiwa William Ruto hata before akuwe rais amepatia watu wengi wangapi pikipiki Kenya hii? Leo hii tukiongea, si Mheshimiwa Rais ametupea pikipiki ya stima? Leo hii tukiongea, si bei ya unga imerudi chini, kila mtu anakula. Tukiongea leo hii, si masomo inaendelea mpaka wale wamemea ndevu hawakusoma hizo miaka zingine, saa hizi ndio wamegundua kuna umuhimu ya kwenda shule. Si hata Okanga hakuwa ameenda shule wakati wa Uhuru, wakati wa Moi hakuenda shule.
Na saa hii ako na ndevu inavuruta chini, ndiye ameona aende shule. Sasa watu wanasema eti Mheshimiwa Rais hafanyi kazi, na Okanga amesoma mwezi moja peke yake na amepita, kumaanisha walimu wanafanya kazi, na hao walimu si wako serikali ambaye ni ya William Ruto, kumaanisha wanafanya kazi mzuri. Wape rais wetu nafasi afanye kazi na tusaidie. Sisi hakuna kitu rais anatupatia. Siwezi sema eti rais ananipe. Rais wetu ni mtu anataka empower kila mtu. He want us to be self-reliant. Si eti unategemea mtu, eti mtu anipee vile mi naona wengine wanategemea chap chap. Rais wetu ni mtu anashikilia kila mtu. Sasa lazima tupe rais wetu nafasi afanye kazi vile inafaa, na hiyo ndio kazi ya rais. Watu wasituletee eti hii watu wasimie eti wanatuletea kila mara eti sijui nini, eti wanazunguka huko na gari. Rais ako na ofisi, wale watu hawana ofisi. Kuna mtu wa Azimio ako na ofisi kweli? Mi sijaiona mtu ingine ya Azimio ako na ofisi. Raila hana ofisi. Ha? Kalonzo, Martha Karua, hii watu yote hawana ofisi, ni kusumbua sisi wananchi na wanatumia watoto za watu. Watupe nafasi. Hii ni serikali ya vijana ikiongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, kina Ndindi Nyoro. Tusaisi tukiongea kule Kirinyaga, kuna mtu wa bodaboda alinominatiwa kwa County Assembly na chama cha UDA. Ni mara ngapi Kenya hii tumeona mtu wa bodaboda amepewa kazi eti ya kwamba yeye ni nominated MCA kwa hii nchi? Lazima ukuwe mtoto sijui nani, lazima ukuwe mtoto ya sijui nani ndio upewe nafasi. Lakini rais hakuangalia bodaboda ako kwa County Assembly juu ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Maina Karobia mwenye alikuwa anateseka, alikuwa hata hana mama, hana kitu, baba hana kitu. Maina Karobia sasa ni member of parliament, East Africa Legislative Assembly. Ni kazi ya Mheshimiwa Rais. Angalia Kawanjiku, ule alikuwa anauza tu kuku hapa Kiambaa, kijana mwenye yatima mwenye hana baba, hana mama, hana mbele wala nyuma. Mheshimiwa Rais ameshikilia mkono kutoka chini mpaka leo hii tukiongea, Kawanjiku ni mbunge wa Kiambaa. Situpe na huyu ndio rais ambaye atatupeleka mbali. Au viongozi wanazunguka hapa wakitupigia kelele, wametusaidia na nini? Wakati wao imeisha. Wapee hii generation nafasi wafanye kazi. Sisi hatutarudi nyuma, na hata waseme nini, sisi tutashikilia rais kwa imara na hakuna mtu atatutisha. Ya mwisho, mimi nataka niseme hivi, na hii nataka hii ningeomba Cleophas Malala asikie hii maneno. Cleophas Malala anafanya kazi within this short duration. Huyu kijana amefanya kazi mzuri sana. Sasa hii chama tawala inajulikana kila mahali. Malala anachapa kazi, lakini iko watu wa mbili tu hii watu wanamsumbua, wanazunguka kwa kijiji hapa chini chini, wanamsumbua eti oh sijui nini. Hiyo ni wivu. Wanaona Malala ni Secretary General, si Kenya peke yake, mpaka Diaspora Affairs. He is also the CS without portfolio. Sasa hiyo ndio Kenya inawasumbua na hao ni wasee. Ama sijui hii shida walitoka naye Azimio. Mimi ningewaomba, na nyinyi ni watu wetu, Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula, tafadhali tupe hii kijana afanye kazi, musione hii kijana wivu. Huyu kijana ni mtu ya watu. Angalia kule Western Kenya, huyu kijana anafanya shughuli. Cleophas Malala anajaribu kuleta watu wa Western pamoja, alafu nyinyi mnampiga vita. Nyinyi mmewahi fanya hivyo lini? Saa hizi huyu kijana ameweka kule Super Cup all the counties in Western. Wewe Mudavadi umewahi fanya kitu kama hiyo lini? Wewe Wetangula umewahi fanya kitu kama hiyo lini? Tafadhali tushikilie huyu kijana, nyinyi ni kama baba yake, mkuwe mentor yake, badala mkuwe mentor yake nyinyi mnampiga vita. Mimi nataka niwaambie, kama ingekuwa Cleophas Malala amungekuwa kwa serikali. Kama haingekuwa Cleophas Malala amungekuwa serikali. Huyo ndiye aliwaibia siri na ni kijana ako na akili sana. Cleophas Malala ako na akili, na ndio hii leo hii mko kwa serikali, muheshimu huyo kijana. Na mimi nataka niwaambie kwa nini muheshimu huyo kijana. Saa hizi tunaenda holiday, hii ni December. Chama ya UDA imefunga, tunaifunga mwaka kama chama ya UDA is the most popular party in this great republic.
Chama ya UDA ndio the newest party and the most popular in this country. Si hiyo ni achievement? Na ni juu ya Cleophas Malala, na ni kijana huyu mwenye mnadharau. Saa hizi tukifunga huu mwaka, ile chama ambaye imefanya kazi, imetoa governor ambaye imefanya kazi, governor of the year ambaye ameshinda wa magavanas wote ni chama cha UDA ndiye imetoa. Alafu mnatuambia hii serikali ifanye kazi. Si Cecilia Mbarire ndiye ameshinda, ndiye ameongoza magavanas wote, governor mchapakazi, and it's not only the governor but also the chairperson of the ruling party, wakishirikiana na huyu kijana Cleophas Malala. Mimi nataka nipongeze Cleophas Malala kwa kazi mzuri ambaye anatufanyia kama sisi watu wa chama, na aendelee kutufanyia kazi. Sisi tutamshikilia na tunamshukuru sana, tutasimama na yeye. Mimi ni kijana mwenzake, tutasimama na yeye mpaka hata Cleophas Malala siku moja Riggy G akitoka kwa hii kiti, tutaona vile tunapanga hata Cleophas Malala huyu apate mahali juu ni kijana ako na akili sana. Asanteni sana.